Yesu asifiwe. Haleluya. Tunao nafasi nzuri kabisa ya kwenda mbele za Bwana. Tukae tu kwenye viti hivyo hapo vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na somo letu la gharama unazotakiwa kulipa ili ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Gharama unazotakiwa kulipa ili ukutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Kutoka tutaangazia hapo sana leo. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anakutana na watu? Sababu nyingine ni hii, Mungu anakutana na watu ili watu wapate kujua wito wao au wapate kujua kusudi la kuumbwa kwao. Manake bila kukutana na Mungu hauwezi kujua kusudi la kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mara kwanza juzi na jana nilikwambia Mungu anakutana na watu ama watumishi wake ili awaimarishe hiyo, lakini Mungu pia anakutana na watu ili awape uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine ili ajitukuze, watu wajue kwamba kumbe Mungu tuliyehadithiwa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. So kitabu cha Kutoka nitasoma mwenyewe, usijali. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tazama, kilio cha wana Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, nitamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Musa akasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Haleluya. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea. Sema amenitokea. Bwana Yesu asifiwe. Amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnaotendewa huko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa Mungu anamtokea Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba Mungu anamtokea Musa, Mungu amejitambulisha sana. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa alikuwa anamjua Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, amewahi kumsikia. Kama vile ambavyo wewe umewahi kumsikia Yesu, umewahi kusikia Mungu muumba mbingu na nchi, unamsikia. Yani hiyo sio shida kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu kila wakati hapa anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndio Mungu ambao hao walikuwa wanapewa hadithi zake kila itwapo leo. Wazee, ndio maana anawaambia nakutuma kwa wazee wa Israeli. Maana wazee wanazo kumbukumbu, japokuwa wamekaa muda mrefu Misri utumwani, lakini kumbukumbu ya kwamba tunaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, taarifa hizo wanazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda kwa wazee wale, waambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenitokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa ni nani? Musa ni nani? Musa ni nani? Kwa sababu kuna mahali hapa Musa ameuliza, mimi ni nani hata unitume? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimsingi kabisa, kwa ushahidi wa maandiko, Musa kazi ambayo ilimfanya azaliwe ni kazi hiyo ya kuwatoa wana Israeli Misri kuwapeleka Kanaani. Ndiyo kazi iliyomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika kipindi ambacho amezaliwa Musa, akajikuta anaishi katika nyumba, yani anakuwa kwake, anajitambua, anajikuta anaishi katika nyumba ya Farao. Ilikuwaje kuwaje mpaka akajikuta anaishi katika nyumba ya Farao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa haraka haraka ilikuwa hivi. Unabii wenyewe ulikuwa unasema kwamba kuna mtoto atazaliwa katika Israeli ambaye yeye ndo atawatoa. Kwa hiyo hilo jambo likawa baya katika masikio ya mfalme. Kwa wakati ule mfalme akaamuru vitoto vidogo vidogo vyote vichinjwe. Na hiyo kazi ikatekelezwa kwa sababu ni amri ya kifalme. Watu wakaenda katika nyumba za wana Israeli wakafanya kila walioamua kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakayafanya yote walioamua kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakawaua watoto, wakawapiga, wakawachinja, wakawatupa. Bwana asifiwe sana. Lakini katika nyumba ya mtu mmoja wa Lawi, Bwana Yesu asifiwe, akatoka huyo mtu, Biblia inasema akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafinya cha manyasi, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akamweka katika majani kando ya mto. Umbu lake akasimama mbali ili ajue atakayopata. Basi binti Farao akashuka aoge, Bwana Yesu asifiwe, mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando kando ya mto, na akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa watoto wa Ibrania. Bwana Yesu asifiwe. Basi umbu lake mtoto akamwambia, Binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mama kuogopa mtoto atafyekwa, atachinjwa, anamchukua anamweka katika kisafina, kwenye kakikapu, akamtia katika mto. Bahati nzuri binti Farao anakwenda kuoga, kufika mtoni anamuona mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua yule mtoto. Yule binti dada yake na Musa, kwa sababu alikuwa anasogea sogea karibu, akamwambia, kama unataka mtu wa kumnyonyesha huyo mtoto mimi namjua, kwa sababu kwa kipindi hiko wamama wengi waliojifungua si wengi watoto wao wamechinjwa, kwa hiyo ni rahisi kumpata. Kwa basi nenda kamlete. Kwenda kumleta yule dogo kaenda kumchukua mama yake Musa yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mama akaenda kumnyonyesha mwanae huku analipwa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neema ya ajabu ikudondokee na hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Akaenda kumnyonyesha mtoto wake na analipwa na mshahara. Mwisho wa siku mtoto akakua. Sasa katika kukua ndio pale niliposema kwamba mtoto akajikuta anaishi katika nyumba ya nani? Ya Farao. Anaishi kama prince, kama mtoto katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini akiwa hajui kusudi lake ni lipi haswa, yupo hapo kwa ajili gani? Kwa hiyo ameishi maisha akitambua ya kwamba mimi ni wa Misri, mimi ni wa Farao, mimi ni wa katika ufalme. Na katika maisha yake ambayo alikuwa anakuwa, anawaona kuna watu wanatumikishwa. Kwa sababu ni mtoto wa ufalme, anawaona wale. Kwa katika ukuaji wake asijue kwamba wale ni nani, ni ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hivi, kumbuka kwamba sasa unasema Mungu anawatokea watu ili watu wapate kujua kusudi la kuumbwa kwao. Kwa wakati wowote ule Mungu atakapokutokea, Bwana Yesu asifiwe, lazima ulijue kusudi lako. Kuna jukumu unakuja unapewa na Bwana. Haleluya, ambalo si mbali, si mbali na kilichomfanya akuumbe, si mbali na kilichomfanya uwe Tanzania, si mbali na kilichomfanya uwe mchungaji, si mbali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa amekaa miaka yote mpaka amekuwa kijana mkubwa, mbaba, akiwa ajui kusudi la kuumbwa kwake. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini katika kuishi kote, sidhani kama alikuwa hawezi atambui kwamba wale ni wakina nani. Maana ilifika kipindi tu fununu, si unajua mambo ya fununu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa haraka haraka, siku moja amepita anakuta Muisraeli na Misri, Misri anampiga Muisraeli, akaenda kugombeleza kwa sababu alijua hawa tayari hapo ameshagundua kwamba hawa Waisraeli hawa watumwa hawa ni ndugu zangu mimi. Kwa katika kugombelezea akamuua yule Misri. Kwa hofu wakamfukia, wakamficha. Katika siku nyingine tena anatembea tembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatembea tembea, anawakuta ndugu zake, ndugu kwa ndugu anagombana. Akasema, mbona mnagombana nyinyi? Wale ndugu zake wakamwambia, ni nani aliyokuweka mwamuzi wetu, mwamuzi juu yetu? Au unataka kutuua, kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa baada ya kusikia hivyo akaogopa. Na katika kuogopa kwake Musa ilibidi aondoke, akimbie. Ikampata hofu ya kwamba atauliwa na Farao. Musa akakimbia. Katika kukimbia ndo akajikuta huko Midian. Haleluya. Akajikuta katika nyumba ya huyo kuhani wa Midian anaitwa Yethro. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye baadaye akaja akaoa Binti wa Yethro. Haleluya, sema amina. Ambapo Yethro akawa mkwe wake. Kwa hiyo jamaa akawa anakaa ukweni, anafanya kazi ukweni, anachunga mbuzi za mkwe. Ndio pale tuliposoma, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe. Manake kukimbia kwake kote kutoka kuishi katika ufalme mpaka kwenda kukaa ukweni na kuchunga mbuzi wa mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kuporomoka, eh? Ni kuporomoka, eh? Ni kuporomoka, ni kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia kama ni kurudi nyuma, sema amen. Lakini kurudi nyuma kule kulikuwa kuna kusudi la Bwana, sema amina. Sio kila kurudi nyuma umepigwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kurudi, sio kila kuanguka umepigwa na shetani. Sio kila kufukuzwa kazi umepigwa na shetani. Sio kila kukataliwa umepigwa na shetani. Haleluya. Kuna wakati Mungu anayaruhusu hayo ili akutenge mbali na mazingira ambayo itakuwa ngumu yeye kuongea na wewe, itakuwa ngumu yeye kukutana na wewe. Kwa Mungu anakuweka kwenye mazingira rahisi ambayo yeye ataongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili ulitambue, ili ulitambue. Sasa hii siku sasa Musa analichunga kundi la mkwe wake Yethro. Miaka mingi imepita, si chini ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama alishakubali matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati unapitia majambo fulani mpaka unakubali matokeo. Unapitia shida mpaka unakubali matokeo. Unapitia changamoto mpaka unakubali matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina la Bwana litakapoinuliwa, hayo sio matokeo na wala hiyo sio ndoto yako. Nataka nikwambie hapo ulipofika sio mahali pako. Kuna mahali Bwana anakupeleka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mahali Mungu amekusudia ufike. Najua umekata tamaa. Najua umefika mahali unasema Mungu hanioni tena, Mungu ameniacha. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu hajakuacha. Bado anakuwazia mema. Bado lipo kusudi. Bado kuna jambo anakusudia, anataka alifanye kwenye maisha yako. Unahitaji utulivu sana na unahitaji kumngoja. Ndio anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watavikwa nguvu mpya. Haleluya. Mvumilie Mungu, mngoje Bwana. Kuna faida katika kumngoja Bwana. Haleluya. Musa aliendelea na shughuli zake kama vile ambavyo wewe sawa, kazi umefukuzwa, shughuli zako umeacha kufanya, mambo yako ni, lakini unasema ngoja niendelee kumngoja Bwana, lakini haujaacha kwenda kanisani. Unakuja zako kanisani, unaomba pamoja na watumishi wenzio, unaendelea kufanya kazi ya Bwana huku ukiwa unaendelea kumngoja Bwana. Usimngoje Bwana idle. Usimngoje Bwana, utaingia katika vishawishi. Maana shetani naye ukiwa hauna cha kufanya anakupa cha kufanya. Sasa ili shetani asikupe cha kufanya, amua kwenda kufanya kazi ya Bwana. Mngoje Bwana huko ukiwa na shughuli yako. Haleluya. Unaona hapa Musa pale kwa baba mkwe hakuwa useless. Haleluya. Hakuwa boya boya. Hakuwa mtu mzembe mzembe anasubiri ugali tu upikwe. Alikuwa anafanya kazi. Na sisi tumekuwepo katika familia ambazo zina mifugo zamani huko, babu zetu walikuwa na ng'ombe na nini. Kwa hiyo tunafahamu shughuli ya kuchunga ni nzito. Usimwone mtu anapita hivi na ng'ombe ukachukulia ile shughuli sio ya kawaida. Nakwambia ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jamaa alikuwa anapiga kazi. Siku moja anapanda mlimani. Sijui wakati huo mbuzi alikuwa kawaika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema akawaongoza mbuzi katika jangwa, akawaongoza mifugo yake katika jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Maana yake huko kote anaenda na mbuzi wake, kote anaenda na mbuzi wake, kote anaenda na mifugo yake, kote anakwenda na kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe. Kufika huko, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka, nacho kijiti akikuteketea. Bwana Yesu asifiwe.